Ushinde hii tarehe 24 ushinde, ukutane na Simba tena fainali ushinde.
Tujiza sisi wananchi, kwa sababu Azam atakuja kwa kujiamini kwamba nimemfunga CRDB, natakuwa na huku nionyeshe kitu.
Wewe binadamu gani? Umekuwa binadamu, umekuwa roboti? Ushinde hii nusu fainali umfunge Azam.
Tusipokuwa makini tunaweza tukaenda tukapoteza NBC.
Tarehe 24 ukutane naye umfunge Azam.
Ndio wasiwasi wangu,
Ucheze tena fainali uingie na Simba umfunge tena Simba.
Leo mmeonekana kuchemka mkiwa mnacheza na timu pungufu.
Basi utakoboe tena wewe, sio mpira, umekuwa roboti.
ndio kitu ambacho kinaniuma. Yaani navuta picha, kuna mwaka fulani hivi Simba naye alikuwa pungufu hivyo hivyo,
Mliingia kwa ajili ya kuachia Azam FC kwenda
Kuachia sio kweli, ila kwamba yani katika tension ya mpira muda mwingine inabidi wewe ukose hiki ili ukipate kile.
lakini likatokea la kutokea kwa Mkapa. Napo hivi Azam, na maana kwamba Yanga kwa nini yani mtu yani timu iko pungufu, kwa nini tunashindwa kutumia ile nafasi ambayo iko wazi?
Yani hiyo ipo, wewe ukose hiki mwenzio apate kile. Hiyo ipo kwa mpira na kibinadamu.
Kwa nini wameshindwa kuitumia ile nafasi ambayo iko wazi kuchukua ushindi mapema?
Kwa hiyo Azam leo kushinda mimi wala haijaniuma, na anaambia watu wa Yanga isiwaume.
Ingekuwa ni yule kusema kwamba katolewa labda dakika ya 100 na yale labda 90 zimeisha, dakika za nyongeza extra time sawa, lakini zile mtu ametolewa dakika karibu ya 60 na
Ndio football. Football tuna unbeaten 28 katika CRDB. Hakuna timu yote iliyofika unbeaten 28, ni sisi. Tumeshinda ile kombe mara 4 mfululizo la CRDB.
kwa nini ile nafasi iliyobaki tumeshindwa kuitumia?
Sasa ushinde CRDB mara 4 mfululizo, ushinde NBC mara 4 mfululizo, usipoteze hata moja katika miaka yote, utakuwa wewe sio binadamu wa kawaida.
Inatakiwa kwamba uongozi, benchi la ufundi wakae kwamba mtu anapotolewa kadi nyekundu mnabaki 11 wao wako 9. Inatakiwa sasa kwamba muangalie ile nafasi inayobakia mnaipitaje ile kwa ajili ya kwenda kutafuta matokeo.
Kwa hiyo kupoteza ni mojawapo wa mchezo, unajipanga tena. Hata nyoka anavua gamba lake ili apate kuona gamba gumu zaidi.
Ina maana na Azam nao walikuwa wajanja, baada ya kuona kwamba yule amepewa kadi nyekundu wakatoa watu wakaingiza watu.
Kwa hiyo kupoteza kwetu sisi ni moja ya kujipanga tena katika tarehe 24 kutana na Azam.
Na hapo ndo alikuwa wewe.
Ndio soka linavyokuwa.
dakika 120 zilikuwaje pale CCM Kirumba?
Naniuma sana.
Ni dakika ni ngumu na dakika za mpira, ukweli mpira huu wa leo ni mpira wa magoli.
Hatujawakimbia, ni mpira. Hatujawakimbia, ni mpira.
Yaani kwamba funga ni kufunga, alafu imeingia katika historia kwamba ni magoli ya vichwa.
Eh?
Magoli 5 ya vichwa yamefungwa leo.
Umesemaje?
Alafu tumepiga goli sisi la tatu tena la kusawazisha.
Salama tu. Finali.
Refa kameza filimbi. Lakini ndio football, simlaumu refa sababu hata Ulaya huwa watu wanaangalia kamera hadi refa na kamera kwenye jicho.
Tumekiachia kikombe. Hatuonekaniki kweli kikombe tumekiachia. Kwa kutokupenda, kwa kutokupenda.
Kamera zinakuwa nyingi, lakini kama refa peke yake hawezi kuamuru kwamba ile sio offside.
Yaani kwa kutokupenda, yaani kwa kupenda, kwa kutokupenda.
Ile ilikuwa sio offside kwa sababu mpira umepigwa na mchezaji akafuata depu akaenda kufunga goli la tatu.
Ila isipokuwa kwamba ni uzembe wetu wenyewe tumeufanya, hatujatoka na matokeo kwenye nani.
Kwa hiyo nasema kwamba makosa sio ya refarini kwa sababu hana kinachomsaidia.
Haiwezekaniki watu wako 10, nyie mko 11, mnashindwa kutumia nafasi.
Yaani maamuzi ni madogo ya kumsaidia.
Ujue Yanga ni timu ambayo kwamba inafuatiliwa na watu wengi sana.
Lakini kwamba ndio mpira lazima upoteze ili mradi mwenzio ashinde. Na ndio football ya magoli mengi leo tumeona leo piga ni kupige.
Na kwamba ukiangalia Simba kabla ya mechi wote walikuwa katika upande wa Yanga kwamba Yanga apite tukutane nao finali tuende tukaonyeshane huko umwamba.
Sio mechi zilizopita mtu anafungwa 4 bila, haeleweki, misuli na muuma. Lakini leo tumeona football.
Lakini sasa hapa yaani hata finali itakuwa ina
Hii ndio football.
Zungumza mashabiki wa Simba kwamba Young Africans kwa kiasi fulani imedrop kiasi.
mvuto. Itakuwa upande mmoja. Asante, asante.
No, hatuja drop. Timu inayo drop unacheza nusu finali. Timu inayo drop inaongoza ligi. Wewe umeona timu inayo drop inaongoza ligi wapi? Yes, ndio nakwambia ndio football. Tumemwachia Azam. Azam tunagawana hapa, kinachofuata ni kugawana benki. Azam tunampa CRDB, sisi tunabaki na NBC.
Dada, mambo
Wewe sasa usiokuwa na benki ndio ujue unaenda kuweka hela yako katika mtungi
sana.
Mpira.
au kibubu.
Nyonge sana.
Lakini sisi tunaweka hela zetu NBC na Azam anaweka CRDB.
Ya mnyonge kwa sababu mategemeo tuliyotegemea sio tulioyapata.
Yeye sasa wa muungano ndio akaweke hela zake huko Modern.
Tulitegemea kushinda, hatujaweza kushinda. Kwa hiyo tumepoteza katika game ya leo ambayo ilikuwa ni nusu fainali ya CRDB.
Sisi hao Yanga NBC Premier League.
Azam FC imekuwa ikimpa wakati mgumu zaidi Simba hivi karibuni
Ni mchezo.
Yeah.
wakikutana. Rasmi sasa wanaenda kukutana fainali. Pengine unaona na mtani wako akijipapatua katika hili.
Wachezaji wameniangusha kiukweli.
Nilisema kwamba bingwa wa leo ndio bingwa wa leo ndio bingwa wa CRDB kati ya Azam na Yanga ndio atakuwa bingwa wa CRDB.
Siwezi kunani sana kuwalaumu sana, lakini pia yani kwa kitu ambacho walifanya, wamepata nafasi nyingi za wazi, wameshindwa kuzitumia zile nafasi ambazo wamezipata. Pia tunaweza kuumia, tumeumia, lakini ndo mpira ulivyo.
Na kweli umeona leo. Yes. Na kuna kauli huwa naiongeaga labda watu haielewi.
Mpira una matokeo tofauti, kuna kupata, kuna kukosa na kuna kudraw.
Ukitaka kuifunga Yanga ianzie goli tatu.
Sasa sisi tumekuja kuona kwamba Yanga leo amepoteza mbele ya Azam, ambapo Azam amecheza akiwa pungufu, ambapo unakuta kwamba ninapocheza na timu ikiwa pungufu, moja kwa moja mimi ninajihakikishia kwamba nitapata matokeo mazuri au nitapata ushindi.
Mimi siku zote nasema, siku zote ukitaka kuifunga Yanga ianzie goli tatu. Ukimfunga mbili Yanga naye anakufunga. Naongeaga siku zote. Aliyemfunga Yanga katika ligi alimfunga goli tatu. Mechi ligi iliyopita hadi ligi hii kamfunga goli tatu.
Lakini leo tumeweza kucheza na Azam wakiwa pungufu, bado wametufunga, bado wameweza kumaintain mpira, bado mchezaji bora katoka kwao ambaye ni man of the match kwa siku ya leo.
Simba alimfunga Yanga goli mbili akasawazisha, uliona? Yanga ukitaka kumfunga mfunga kuanzia goli hizi tatu, kwa sababu yeye ana uwezo wa kufunga goli mbili. Ndio hicho alichofanya Azam, kamfunga Yanga goli tatu tena kwa dakika 120.
Ni kitu ambacho sisi yani tunaonekana kwamba leo yani tumecheza, lakini hatujacheza kwa kiwango ambacho kilikuwa kimetakiwa.
Maana dakika 90 za kwanza ilikuwa 2-2, ilikuwa suluhu.
Kwa sababu nikikumbuka kuna kipindi msimu wa nyuma ulioisha, Simba tulishagawahi kucheza nao na wenyewe walishagawahi kutufunga wakiwa pungufu vile vile kama ambavyo leo Azam ametushinda tukiwa pungufu.
Lakini kwamba lazima mtu afungwe. Hata kama ingetoka suluhu tena dakika 130, 120 ilibidi zipigwe penalty. Kwa hiyo leo ilikuwa ni lazima mmoja aondoke. Simlaumu hata mchezaji wangu mmoja. Hii ndiyo football.
Moja kwa moja tunaweza tukaona kwamba tukiwa kikosi kimekamilika tuna perform vizuri na tunashinda.
Pengine wachezaji wa Azam FC walikuwa na kiwango bora zaidi kuliko Young Africans, ukizungumzia wamepata ushindi huu wakiwa pungufu.
Lakini leo kwa nini kikosi chao hakijakamilika na bado tumeweza kupoteza mbele yao?
Yes. Azam wako vizuri zaidi.
Na kitu ambacho kilikuwepo leo ni gemu ambayo ilikuwa ni gemu ya kufa na kupona ili tuweze kupata matokeo mazuri, ambayo matokeo mazuri yatatuhakikishia
Wamewawini Yanga. Azam walikopo vizuri zaidi kuliko Yanga. Yes. Ukimwona mtu amekufunga, yes. Ukimwona mtu anakufunga, huyo yupo zaidi Kuliko wewe.
Kuja kuendelea na hii michuano ya CRDB kwa ajili ya kutetea ubingwa wa kombe hili la CRDB, lakini tumeona tumeweza kupoteza, ambayo tukishapoteza ni kwamba hatupo tena kwenye kuwania hili kombe ya CRDB, moja kwa moja tunakuwa tumeshajivua.
Unachokataa wewe ni nini? Azam leo yuko bora kuliko Yanga. Yanga ameruhusu goli 3. Kwa hiyo hajakuwa bora. Kwa hiyo Azam aliyopata goli 3 ndiyo bora. Azam yuko bora kuliko Yanga.
Sasa hapa mimi ambacho naweza nikaomba kwa wachezaji, kwa benchi la ufundi, tunapotoka Mwanza tufocus na game ambayo inakuja ambayo ni ya ligi,
Zungumzia kiwango cha Allan Okello leo, assist 2, na watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba Allan Okello amekuwa ni mchezaji wa mechi za kawaida, leo anaondoka na assist.
Unajua kuna watu wamfahamu Allan Okello au watu wanaongea kwa ubishi au watu wanataka kuongea kwa pointi zao wanazozijua wewe.
ambayo inakuja kutupa alama 3 kwa ajili ya kuendelea kusalia kileleni na kubaki nafasi ya kwanza.
Mtu Allan Okello mgeni katika ligi, ana miezi 6 Dar es Salaam.
Lakini kama na penyewe tutalega kidogo Azam pia, kwa sababu Azam sasa hivi ametufunga leo na bado alikuwa pungufu.
Leo mechi kubwa kama hii anatoa assist 2. Sio mchoyo, alikuwa na uwezo kupiga yeye lakini anatoa assist.
Moja kwa moja anapata confidence kwamba ninapokuja kukutana naye kwenye ligi bado naweza nikamfunga.
Ni mchezaji bora katika timu ya Yanga leo. Ni mchezaji bora katika timu ya Yanga. Japo kwamba mchezaji katika timu zote mbili man of the match ni yule Himid Mao, lakini katika upande wa Yanga aliyetoa assist 2 ni bora. Kwa hiyo Allan Okello ni mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa. Mtu atakayembeza Allan Okello hajui soka.
Wanazungumza kwamba Djigui Diarra akifungwaga goli hapendi kufungwa magoli, pengine magoli yale ya kwanza ya haraka haraka ndio yaliyomtoa zaidi mchezoni.
Kwa kweli kwa msimu huu tunaweza tukakiri kwamba tumepoteza makombe.
Yeah, lile haswa goli la kwanza limemtoa mchezoni kwa sababu Djigui Diarra tunajua kabisa hapendi kufungwa na golikipa mzuri huwa hapendi kufungwa.
Tumeporomoka kwa sababu makombe ambayo tuliyapata msimu ulioisha au misimu iliyoisha sio msimu wa mwaka huu, au performance ambayo tulikuwa nayo nzuri kwa misimu iliyoisha sio performance ambayo tulionayo ya sasa hivi, kwamba tunapambana kwa ajili ya kupata makombe ambayo yako mbele yetu.
Kama striker mzuri anakuwaga mchoyo. Na nimefurahi leo kwamba kiwango cha Dube kimeonekana. Dube ni striker ambaye katika ligi hii ndio mwenye magoli 9 peke yake. Hakuna striker mwingine mwenye magoli 9 kumpita Dube. Na tumeona hapa Federation tunaona ametia goli leo.
Moja kwa moja tunajikuta, kwa mfano kama hili kombe tunaona kabisa kombe la Muungano tuliweza kulipoteza mbele ya Simba, tulipolipoteza mbele ya Simba hadi sasa tunaona na kombe la CRDB pia na lenyewe linatuponyoka.
Sina kumbukumbu nzuri kama katika CRDB ana magoli mangapi. Lakini kwamba leo nimeona jinsi anavyocheza Dube. Dube anacheza kinamba. Yaani ukimbeza Dube unaweza kusema kwamba Dube hafai, lakini ukihesabu namba zinakusuta kwamba Dube ni mchezaji wa aina gani.
Hayo ni makombe ambayo ni mawili ambayo yameshapotea.
Kwa hiyo Dube ametuonesha mpira jinsi unavyochezwa leo.
Sasa kwa sasa hivi ambao tuna focus nalo ni kombe la ligi, na kombe la ligi tukibaki nalo moja moja kwa moja ni kuonekana na penye ili tulichukue, bado tunatakiwa tuwe na wachezaji ambao wataperform vizuri ili tuweze kupata hizo alama 3
Allan Okello nimemwona yuko vizuri, lakini katika upande wa center back yetu leo nadhani haikuwa vizuri sana. Tulikwama zaidi katika center back yetu kwa sababu tumeruhusu goli 3 kama zinafanana staili zake, yani kama zinafanana.
24 tarehe mnaye tena Azam pale mjini Zanzibar, pengine nguvu zote sasa hivi mnaanza kujikita nazo huko, ukiangalia sasa hivi Young Africans ndio wanahitajika kulipambania kombe la NBC.
na zenyewe tusiweze kutudondosha kama ambavyo tumedondosha kwenye michezo mingine iliyopita. Kuchukua,
Yeah, hilo ndio kombe letu tunalotaka sisi.
mimi siwezi kuona kwamba tumewakimbia kwa sababu huu ni mpira na mpira una matokeo tofauti.
NBC ndio kombe letu na tunakwenda Zanzibar kushinda hiyo mechi ya Azam.
Kwa hiyo mimi siwezi kuona kwamba tumewakimbia Simba, bado wasitufariji sana kwamba tumewakimbia, kwa sababu Simba amemfunga jana aliyekuwa anacheza naye ambaye ni nani?
Nimekwambia Yanga ni kama nyoka, tunatoa gamba tunakuwa bora zaidi. Tukitoa gamba ina maana kwamba hatui teketeke tena, tunakuja kuwa bora zaidi.
Ambaye ni Coast.
Mechi hii imetufundisha na kutuonesha makosa yalipo.
Alipomfunga Coast Union anakuja kukutana na Azam. Hatuwezi jua aidha Azam naye anaweza akamkazia asishinde kwenye hiyo mechi, au akamshinda kwenye hiyo mechi na bado akachukua hili kombe.
NBC ndio ndoto zetu Yanga sisi kuliko CRDB, japo huwa tunayachukuaga yote, lakini NBC Azam wachomoki Zanzibar.
Kwa hiyo yote kwa yote bado tunasubiria mchezo ambao anakuja kukutana nao.
Watani wanajiamini zaidi, ni kama kwamba hamna mchezo wowote ambao wanakwenda kupoteza hivi sasa, na ukizungumza hivyo ni kama Young Africans zaidi sasa mtamtegemea Singida Black Stars.
Kwa hiyo kwa sasa hivi siwezi kusema kwamba sisi tumewakimbia kwa sababu ulikuwa ni mchezo.
No, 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 sisi tunashinda mechi zote zote za kwenye ligi.
Kauli ambayo wananchi wanasema ni kwamba
Yaani kilichotokea ni kwamba mechi hii ya leo ni kwamba ni mechi ilikuwa ni ngumu sana.
Sisi mimi nasemaga kwamba sisi Yanga ndo hatumsumbui Mungu. Yaani kwamba tuombe tushinde alafu fulani afungwe, sisi hatupo hivyo.
Watu wasifikirie hivi. Mechi ilikuwa ngumu kwa sababu Yanga alihitaji naye matokeo na Azam naye alihitaji matokeo.
Sisi tunashinda mechi zetu zote, nakwambia zote.
Na ukumbuke Azam ana siku nyingi sana hajawahi kucheza final, hajawahi kuchukua ubingwa wote.
Kwa Yanga jinsi nilivyoiona leo imerekebisha makosa yake. Kwanza dakika 120 nyingi sana.
Kwa hiyo mechi hii ya leo na yeye akasema na mimi nikachukue nichukue ubingwa.
Tumecheza dakika 120 na mwisho ndo tumepoteza kwa goli la 3 na tukapiga goli la 3 ikakataliwa.
Kwa hiyo leo Azam wamekaza, Yanga nao wamekaza, lakini haikuwa bahati Azam akaweza kupata nini?
Ile inaonyesha kwamba sisi tuna wafungaji wazuri zaidi.
Akaweza kupata ushindi.
Na nikwambie kitu kwamba NBC tunaenda kushinda na
unaona kuna namna kama ulikuwa unawaambia dua Young Africans.
Mimi
Azam, TRA
Sababu gani
lengo lilikuwa tukutane na Yanga.
tunamfunga, JKT tunamfunga.
Sisi mechi za Azam watu hawajajua.
Yeye mechi zake mwache baki nazo. Yeye mwenyewe anajiona ana mechi ngumu au anajiona kwamba Singida sio timu ambayo itampa chachu changamoto, lakini kwamba sisi tunashinda mechi zetu zote, kila mtu ashinde mechi zake.
Mechi za Azam na Simba ni ngumu sana. Huwezi angalia siku zote tunapokutana nao. Nakwambia hivi, pamoja na Libasse, wewe umeona pale kwao. Ndio mechi tunyima ubingwa ujue mpaka sasa hivi.
Mwisho wa siku tukutane katika ligi, tujue nani bingwa, nani amechukua kombe hili, nani amechukua kombe hili.
Ni mechi ambayo sisi tulitokea hapa. Mechi na Azam. Lakini mechi za Yanga si ndani ya dakika 10 tumepata goli 10, goli 2.
Lakini sisi ndio tunachukua hili kombe la NBC, CRDB anachukua Azam, Simba kombe lake ashachukua Muungano.
Sisi wenyewe tumeshindwa kulinda tu magoli. Umeelewa? Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani kwamba tungekutana na Yanga kidogo kulikuwa na afadhali. Sasa hivi tumeenda kugumu zaidi kukutana na Azam.
Mchezo wa leo umesema ulimhitaji ya Okwasi. Hamna, hata Kibwana Shomari ni beki, full beki mzuri.
Kubwa zaidi. Yanga sasa hivi hatusumbui kwa sababu gani? Kwa mwaka huu Yanga tumemfunga Zanzibar.
Unajua Kibwana anacheza kwa kukaba zaidi.
Yanga tumetoa sare hizi sare 2.
Ni mzuri kwa kukaba zaidi kuliko kushambulia zaidi. Ya Okwasi yeye anashambulia zaidi.
Tena hizi goli 2 akiwa anachomoa yeye.
Kwa hiyo Kibwana Shomari hajacheza vibaya.
Lakini sasa hivi tunakutana na Azam ambayo Azam siku zote hata kama Ibenge hajaja anatusumbua.
Amecheza vizuri sana sana sana. Makosa ni madogo madogo ya kimpira katika beki ya kati.
Ni mechi ndio maana unaonaga siku mbili hizi jana na leo nilikuwa napiga kelele sana tukutane na Yanga Afrika.
Lakini kwamba Kibwana amecheza vizuri katika asilimia 10 naweza ngampa 8.
Mimi leo sijafurahi vile vile, sijafurahi. Na siku zote mtu asikudanganye. Finali ucheze na mtani. Umeona?
Danoga.
Ndio inakuwa na noga, hata nyinyi wenyewe mtauza. Hata unakutana na Azam nani anahangaika naye?
Hakuna timu inayoshuka kiwango wewe uizidi.
Leo huyu ningetamani huyu naye anitambie sasa hivi ananiambia tutakutana finali.
Sasa Yanga imeshuka kiwango, Yanga ndio inaongoza ligi hapo, mimi ndo sikubali.
Tutakutana finali ije iamue. Ndio tunatakiwa tufanye kitu kama kile. Lakini sasa kwa hali hii sasa kuna kitu kimepooza.
Yanga ingeshuka kiwango ingekuwa nafasi ya 3 mpaka ya 7.
Lakini Yanga ndo anaongoza katika ligi hii yetu ya Tanzania.
Kama Simba Sports Club mpo katika mbio za ubingwa wa ligi kuu.
Wewe onesha kiwango chako ili useme kwamba Yanga ameshuka kiwango.
Azam FC ambaye amecheza na Yanga leo akiwa pungufu, amemfunga mchezo ujao wa ligi kuu yuko na Young Africans.
Hiyo ni sawasawa kumshindanisha Harmonize na Diamond.
Pengine kuna matumaini mmeyapata, huenda Azam akamstopisha tena Yanga katika
Unashindanisha kizazi alichokitengeneza Diamond. Unashindanisha udongo alioumba Diamond.
Kwanza mechi kumfunga Yanga mara mbili mfululizo ni shughuli pevu tena.
Shindanisha mtu mwingine na mtu mwingine. Ukishindanisha Rayvanny, Chui, sijui umesema sijui Harmorapa, Amnani, Harmonize, ni vile vile tukushindanisha Wasafi kwa Wasafi.
Umeelewa? Yanga hata kubali naye kufungwa mara mbili ni mechi ambayo atatumia nguvu kubwa. Tena unaweza kushangaa tena Azam akafunga tena. Umeelewa? Kwa hiyo uliona leo Jumanne, Jumatano ukakuta kitu kingine tena.
Yaani ukisema Yanga mbovu unakuja kushindanisha Yanga na Yanga.
Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani timu kubwa ni timu kubwa tu.
Hilo mimi ndo sikubali. Yanga mbovu shindanisha na wewe.
Unaifunga mara ya kwanza lakini huwezi kuifunga mara zote.
Je, wewe ni umemzidi Yanga?
Siku zote.
Kama hukumzidi Yanga basi wewe ndo mbovu.
Kwa hiyo kwa sasa hivi ni kwamba Yanga Afrika itaenda kujipanga nifungueje hii mechi.
Leo hii nimekwambia kwamba Azam amemzidi Yanga kiwango leo.
Kwa hiyo mechi ya Jumatano itakuwa ni ngumu sana.
Azam bora kuliko Yanga leo.
Ni mechi ambayo Azam inabidi aende kwa mpango mwingine kuliko mpango aliingia nao leo.
Hivyo ndio unatakiwa useme. Utasema Yanga kwamba sio bora alafu wewe umeshindwa kuizidi. Unakuwa unabwatuka, uongei soka.
Kwa sababu Yanga itabadilika kwa mechi ambayo inayofuata.
Asante.
Yanga ataona aibu.